Na watazamaji wetu, habari za asubuhi, na tunaendelea na kipindi hiki cha Kumekucha, ikiwa hivi sasa ni sehemu ya pili ya mapitio ya magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu Mei 10. Kama kawaida, tunaanza na kurasa za mbele katika magazeti ya leo. Tukiangalia gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele kuna habari ambazo zinasema vurugu kubwa za vunja ibada ya misa KKKT, ni baada ya waumini kumkataa mwinjilisti, wadai ni kikwazo kwa maendeleo ya kiroho. Na habari nyingine inasema Kafu ruksa na mwanachama yeyote kumkabili. Nguruwe pori asababisha ajali na kuua watu watatu, wengine sita wajeruhiwa vibaya walazwa hospitalini. Pinda atoa tamko kuhusu mgao wa kata tarafa. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele kuna habari ambazo zinasema Sita asema anakuja kuwalipua wabaya wangu, asema ni wale wanaotaka kumng'oa. Maalim Seif kuwania urais Zanzibar tena katika kuelekea uchaguzi mkuu. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele. Gazeti la Sema Usikike kuna habari ambayo imechukua nafasi inasema mawaziri 23 wa JK kutorejea bungeni, wengi wadaiwa kukalia kutikavu. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Sema Usikike katika ukurasa wa mbele. Gazeti la This Day ukurasa wa mbele, kufuatia sakata la wakala wa barabara TANROADS kuhusisha Ikulu yakataa kuhusika, ni habari ambayo imechukua nafasi katika gazeti la This Day katika ukurasa wa mbele. Katika gazeti la The Guardian katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema serikali yaagiza wakurugenzi wa mamlaka za maji kufuatilia mahesabu na wahariri waweka mikakati kufanikisha uchaguzi. Habari ambazo ziko katika gazeti la The Guardian. Habari nyingine inasema walemavu wasema mpango wa mkukuta umewasahau, na habari nyingine inasema viongozi wa dini kufuatia uchaguzi, viongozi wa dini watakiwa kuelimisha umma. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la The Guardian katika kurasa za mbele. Na sasa tuangalie upande wa michezo, tukianza na gazeti la This Day kwa upande wa michezo. Kuna habari ambayo inasema waandaaji walalamikia kuchelewa kwa maandalizi ya michuano huko India, na kufuatia kocha wa netball Chaneta yasubiri ruhusa kutoka kwa rais. Ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa michezo gazeti la This Day. Katika gazeti la Sema Usikike kwa upande wa michezo kuna habari ambayo inasema uchaguzi mkuu Simba mambo bado kutulia, wachezaji wageni waitesa Yanga. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la michezo katika gazeti la Sema Usikike kwa upande wa michezo. Gazeti la Tanzania Daima kwa upande wa michezo ni habari ambayo imechukua nafasi inasema Chelsea bingwa 2010. Ni habari ambayo imechukua nafasi katika gazeti katika upande wa michezo katika magazeti ya leo. Na gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo kuna habari ambayo inasema Rage mwenyekiti mpya wa Simba na Mafuta atakiwa kujieleza Yanga. Ni habari ambazo ziko katika upande wa michezo katika gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo imechukua nafasi ni Chelsea bingwa England 2010. Ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa michezo katika gazeti la Nipashe. Gazeti la The Guardian kwa upande wa michezo kuna habari ambayo inasema BFT yasema kuna upungufu wa wadhamini. Ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa michezo katika gazeti la The Guardian. Hadi kufikia hapo, watazamaji wetu, ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Kumekucha sehemu ya pili. Asanteni kwa kuwa nasi na asubuhi njema.
Asubuhi wapenzi watazamaji popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu Albert Nitwa, karibuni. Watu kadhaa wamejeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Makocho karibu na daraja la Wami, barabara ya Chalinze Segera, katika ajali iliyohusisha mabasi manne ya abiria. Watu walioshuhudia ajali hiyo wamesema imesababishwa na kutokuwekwa viashiria vya barabarani kwa wanaoziba mashimo kwenye barabara hiyo, hali iliyosababisha basi lililokuwa linapita lingine kukwepa na kuacha njia na kusababisha mabasi mengine matatu kugongana kwenye eneo hilo. Mabasi yaliyohusika kwenye ajali hiyo ni basi la Ngorika, Osaka, Shabco na Green Sky. Serikali imeshauriwa kuangalia upya utekelezaji wa sera zake ili zilenge kutekelezwa kwa kipindi cha muda mrefu ili zionyeshe mafanikio hususan zinazohusu masuala ya kilimo na chakula. Mjumbe wa bodi ya chama cha wakulima Tanzania TFA Bwana Peter Kisumo amesema hayo mjini Morogoro, ambapo amebainisha kuwa taifa lisilojitosheleza kwa chakula uhuru wake uko mashakani.
Kuna haja ya kutazama upya kutokana na niliyoyaona jana kwenye mkutano uliousifu. Nilikuwa na macho yangu yao kwenye television. Tujipange upya kuzalisha mazao ya chakula, tuwe na mpango wa muda mrefu wa kufikia mahala tunajitosheleza na kuuza nje.
Huduma za TFA zinalenga kumwondolea mkulima matatizo ya upatikanaji na matumizi hafifu ya pembejeo za kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tumejipanga vyema ili kutekeleza wajibu wetu kwa ufanisi wa hali ya juu. Mfano ni kama tunavyotarajia kufungua tawi letu la Morogoro muda mfupi ujao.
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika Bwana Mohamed Muya amesema kumekuweko maneno ya upotoshwaji juu ya dhana ya kilimo kwanza.
Watu, wananchi. Zaidi ya 80% kama tunavyofahamu Watanzania wanahusika na kilimo. 95% ya chakula tunachokula Tanzania kinatokana na wakulima, na hasa wakulima wenyewe ni hawa wakulima wadogo. Sasa mara nyingine watu wanatamka tu wakulima wadogo, lakini maana yake ni nini? Kwa kweli wengi ni wakulima ambao ni kati ya hekta 1.5 imekwenda sana mpaka 3. Hao ndio wakulima wengi tunaowazungumzia, na ndio maana hata kwenye Kilimo Kwanza hoja sio kwamba unaondokana na kilimo cha wakulima wadogo, hapana.